Ujumbe wetu ni kuwa Mungu anataka ushirika na wewe ili akubariki. Mungu anataka ushirika na wewe ili akubariki. Bwana asifiwe. Ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, anataka ushirika na wewe. Ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, anataka ushirika na wewe. Bwana asifiwe. Ili Mungu afanye jambo kwenye maisha yako, anataka ushirika na wewe. Bwana asifiwe. Ili Mungu akutembelee, anataka ushirika na wewe. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Kila mtu anamhitaji Mungu. Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu tunamhitaji Mungu. Maisha yetu yanamhitaji Mungu. Afya yako inamhitaji Mungu. Ndoa yako inahitaji Mungu. Watoto wako wanamhitaji Mungu. Kazi yako inamhitaji Mungu. Biashara yako inamhitaji Mungu. Mwana wa Mungu unamhitaji Mungu. Na Mungu ni baba yako. Mungu sio baba kwa kila mtu, lakini Mungu ni baba kwa wale ni baba yao. Na hao wanapompenda Mungu na kuwa na ushirika na Mungu, lazima Mungu anaonekana kwenye maisha yao. Na Mungu akionekana kwenye maisha yao ni kwamba anaonekana kwa njia ya kuwabariki. Bwana asifiwe. Unakuwa na uzima, unakuwa na afya, na kila chochote unachokihitaji Mungu anakupatia. Na Mungu hawezi kukupa unachokihitaji kama hauna ushirika na yeye. Bwana asifiwe. Na sio wote ambao wanasema kwamba wameokoka wana ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka sogea kidogo hapa simuone. Bwana asifiwe. Hii nguzo inatufungia. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio wote ambao wanasema wameokoka wana ushirika na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna manabii wa uongo na kuna makristo wa uongo. Matthew 24:24. Kuna manabii wa uongo na kuna makristo wa uongo. Bwana asifiwe. Hawa makristo wa uongo ni gani? Ni wale ambao wanasema kwamba wameokoka, lakini maisha yao hayampendezi Mungu. Wanasema wameokoka, wanakiri Yesu ni Bwana, lakini maisha yao au matendo yao, njia zao hazimpendezi Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba hawana ushirika na Mungu. Na wakati mwingine au watu wanaweza kuomba wasijibiwe maombi yao, pamoja na kusema kwamba Yesu ni Bwana, wameokoka, lakini kwa sababu hawana ushirika na Mungu, wakati wanapoomba Mungu hawezi kusikia maombi yao. Na Mungu asiposikia maombi yao ni kwamba hatajibu mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pendwa, kuna kitu lazima tujifunze ya kwamba wokovu sio kusema tu. Wokovu ni kuokoka na kubadilika. Na kubadilika kwetu kunaonekana wakati ambapo tunamfanania Kristo, wakati ambapo maisha yetu yanafanana na ya Yesu, matendo yetu yanafanana na Yesu, kuongea yetu ni kama Yesu, tembea yetu ni kama Yesu, vaa yetu ni kama Yesu. Yaani sisi ni Wakristo, na hao ambao wanaitwa ni Wakristo, tunapoangalia matendo yao na maisha yao, tunapoona kwamba yamemfanania Kristo, ni kwamba hawa watu wana ushirika na Mungu, na hawa ndio Mungu ataonekana kwao wakati wanapomwomba na kumtafuta, wakati wanapomtaka hata kwenye mahitaji yao, Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Deuteronomy chapter 10 verse 12 mpaka 14. Deuteronomy 10 12 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbukumbu la Torati 10 kuanzia mstari wa 12.
Hausikiki bwana. Kumbukumbu la Torati chapter 10 kuanzia verse 12 mpaka 14 inasema, na sasa Israeli,
Nitasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nitasoma. Nitasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nitasoma Kumbukumbu la Torati 10 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 14. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Amina. Tulia hapa kwanza. Anasema sasa, e Israeli, wewe uliokoka, wewe mwana wa Mungu, neno la Bwana linauliza hivi, Mungu anataka nini kwako? Bwana asifiwe. Unaposema wewe ni mtoto wa Mungu, unaposema umeokoka, kuna vile ambavyo unafaa ujitafakari maishani mwako, ushirika wako na Mungu ukoje? Ndio maana neno la leo linatuuliza hivi, je, Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako wewe uliokoka? Wewe baba fulani, wewe mama fulani, wewe kijana fulani, Mungu anataka nini kwako? Anataka nini kwako? Anasema ila umche Bwana, kwanza kabisa umwogope yeye. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa fanya nini? Umwogope yeye, maanake yeye ni Mungu wa kuogopewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni Mungu wa kuogopewa. Sema na ya pili, kwenda katika njia zake zote.
Umuogope, alafu uende katika njia zake zote. Ya tatu, na kumpenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni amri, ni neno la Bwana. Kwanza muogope, tembea katika njia zake, alafu ufanye nini? Umpende. Ya nne, umtumikie. Hayo ndiyo mambo unafaa ujiulize kama mtoto wa Mungu. Je, unamwogopa Mungu? Haleluya. Je, unamwogopa Mungu? Je, unatembea katika njia zake zote? Je, unampenda? Je, unamtumikia? Maisha ya mtu ambaye ameokoka. Haleluya.
Amen.
Unapoishi maisha kama haya, ndiyo yanayoonyesha kwamba una ushirika na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoishi maisha haya, ndio udhihirisho ndio yanayoonyesha kwamba mtu huyu ana ushirika na Mungu. Kwa maana nyingine, huyu mtu ana Mungu ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza kabisa umwogope. Kuna watu ambao wameokoka na wamuogope Mungu, ndio maana tabia zao hazipendezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua kama mtu hamuogopi Mungu, angalia maisha yake. Ni mtu wa kiburi, mtu wa hasira, mtu wa chuki, mtu wa wivu, mtu wa kutukana, mtu wa masengenyo. Haleluya.
Amen.
Maisha ya mtu ambaye hamuogopi Mungu. Ukiona mtu ana tabia kama hizi, ujue kwamba hamuogopi Mungu. Jambo lingine, kwenda katika njia zake zote, kufanya mapenzi yake, kushika amri zake, kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda katika njia zake zote, yaani kusiwe na mtu yeyote ambaye anaulaumu wokovu wako. Kusiwe na mtu ambaye anatoa kasoro wokovu wako. Kwa sababu unaweza kusema umeokoka, lakini kuna watu pale nje, kwenye ploti, pale kazini, kwenye biashara, wakikuona pamoja na kusema umeokoka, lakini ndani yako hakuna udhihirisho, hakuna kule kuonekana kama mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe. Sema katika njia zake zote. Biblia inasema pia na kumpenda. Haleluya.
Amen.
Utajulikanaje kwamba unampenda Mungu? Vile ambavyo unajitolea kwake, vile ambavyo umesacrifice maisha yako kwa Mungu, vile ambavyo umejikataa kwa ajili ya Mungu, vile ambavyo hakuna kitu chochote kinaweza kusababisha ukose kufanya mapenzi ya Mungu, hata kama itakugharimu, hata kama itakuwa ni hasara kwako, hata kama kuna kitu utapoteza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitakachosababisha uonekane kwamba unampenda Mungu ni wakati ambapo wewe umejikataa, halafu maisha yako umempa Mungu. Vinavyoonekana kwamba ni faida kwako, unakataa vile faida kwako, unataka vile faida kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani maisha yako umeyatoa kwa Mungu wakati unaofaa na usiokufaa. Bwana asifiwe. Biblia inasema pia na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haleluya! Kitu ambacho Mungu anataka kwako kama mwana wa Mungu. Sema pia na kumtumikia kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana asifiwe. Yaani maisha yako yote umefanya nini? Umempa Mungu. Biblia katika kitabu cha Romans chapter 12 verse 1 inasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu kamili takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana mbele za Mungu. Hebu soma pale kama inasema hivyo. Romans chapter 12 from verse 1. Itoeni miili yenu kwa dhabihu iliyo kamili takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana mbele za Mungu. Hebu soma pale.
Warumi
12 from verse 1.
Tasoma. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Yaani maisha yako yote umempa Mungu. Geukia jirani yako mwambie mwili sio wako. Haleluya. Mwambie huo mwili sio wako. Haleluya. Huo mwili ni mali ya Mungu, ni nyumba ya Mungu, ni hekalu la Mungu. Na huo mwili Mungu amekupa umtumikie nao. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitambua kwamba huo mwili sio mali yako, hautauchezea, hautauruhusu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hautauruhusu kumkosea Mungu. Ni nyumba ya Mungu, ni mahali ambapo Mungu anakaa na Mungu anautaka umtumikie. Hautauruhusu kumkosea Mungu, hautaruhusu umtumikie shetani. Haleluya. Hautaruhusu kazi mbaya za shetani kwenye maisha yako. Ukijua huo mwili ni wa Mungu, hautakunywa pombe, Hautaiba, hautafanya ukahaba, Hautakuwa mzinzi. Yaani kwa ujumla, hautaruhusu umtumikie shetani, hautaishi maisha ya dhambi. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu kamili ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mwili wako Mungu amekupa wa kumtumikia yeye. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo huo mwili sio wako, huo mwili ni wa Mungu, lazima uheshimu. Na kama unauheshimu, huwezi kuruhusu ufanye dhambi. Kama unajua ni wa Mungu, huwezi kuruhusu ufanye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Verse 13.
Tasoma verse 13. Kwa mahitaji ya watakatifu mkiufuata ukarimu katika
Kutoka huko kwenye pointi tuko kule kwenye Deuteronomy ndio tuko. Hiyo ilikuwa ni Royco. Sasa turudi mahali tulipokuwa. 13 Deuteronomy.
Tutasoma kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri.
Kushika amri za Bwana, kushika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate kuwa heri. Maana ya kuwa heri ni nini? Ni kubarikiwa. Kama vile unavyosikia neno hili linavyosema na maisha yako leo, ulikubali hilo neno, Na Mungu ndipo atakapobariki maisha yako. Ndio hicho anachokiongea hapa. Ili ubarikiwe, hili neno la Mungu lazima uliruhusu liwe ndani yako, likutengeneze, likuchonge. Kama ulikuwa mbea, lichonge umbea. Ulikuwa mtu wa fitina, lichonge fitina. Ulikuwa mtu wa chuki, liondoe hiyo. Hasira liondoe, ukahaba liondoe, ulevi liondoe. Yaani uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ndipo uweze kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Hili neno ni tuseme, sijui tutalihitaji. Bwana asifiwe. Hili neno Biblia inasema kwamba ni upanga unaokata kuwili. Haleluya. Maanake likiwa ndani yako litakutengeneza, ukilikubali likutengeneze, litakutengeneza. Bwana asifiwe. Lakini usipokubali haliwezi kukutengeneza. Na ili uone baraka za Mungu kwenye maisha yako, magonjwa yaondoke, umaskini uondoke, kuondoa na shetani kuondoke, mapepo ya kwenu yatoroke, mizimu ya kwenu itoroke, waganga wa kwenu wakae mbali na wewe, shetani akae mbali na wewe. Lazima uruhusu ili neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako, na ili neno la Mungu likiwa sehemu ya maisha yako, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na Mungu akiwa pamoja na wewe, shetani hatapata uwezo juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiruhusu hili neno, hili neno, hili neno, hili neno liwe sehemu ya maisha yako, likuongoze, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na Mungu akiwa pamoja na wewe, shetani hatapata uwezo juu ya maisha yako, na utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Verse 14.
Nitasoma verse 14. Tazama mbingu ni mali za Bwana, tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbingu na nchi ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo. Tunajifunza nini? Kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, na wewe uko katika hii dunia, na kama uko katika hii dunia, uko katika hii dunia, kama uko katika hii dunia, chochote unachokihitaji kiko katika hii dunia na ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ili uweze kukipata lazima uwe na ushirika na Mungu. Ili uweze kutawala kwenye dunia hii, uweze kuishi maisha mazuri kwenye dunia hii, uweze kuishi kwa amani, uweze kuishi kwa furaha, uishi bila magonjwa. Kama vile ambavyo nimesema, mapepo yawe mbali na wewe kabisa, yasikusogelee. Unachohitaji ni nini? Ni neno la Mungu likiwa ndani yako, unajua kwamba vitu vyote na dunia yote ni mali ya Mungu. Unakaa katika mkao wa kumtegemea Mungu. Unapomtegemea Mungu, baraka za Mungu zinakuwa ni haki yako. Bwana asifiwe. Unakuwa ni mtawala kwenye mali ya baba yako. Haleluya. Unakuwa ni mtawala kwenye mali ya baba yako, na chochote ambacho baba yako ako nacho ni cha kwako. Fedha unazozihitaji ni mali ya Bwana. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na wewe ukiwa mtoto wa Mungu, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, hizo fedha atakupatia. Hayo magari unataka atakupatia. Hizo nyumba unataka atakupatia. Hiyo mali unataka atakupatia. Chochote kizuri unachokitaka atakupatia, kama utakuwa na ushirika na yeye. Bwana asifiwe. Na hapa ndio tunaposhindwa sisi watu ambao tumeokoka.
Na asilimia kubwa ya watu waliookoka ni masikini. Bwana asifiwe. Unaniuliza pasta, unasema nini? Ndivyo ilivyo. Asilimia kubwa ya watu ambao wameokoka ni masikini. Lakini hilo sio kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Watu tumeokoka. Kusudi la Mungu kwenye maisha yetu tuliokoka ni tubarikiwe. Kwani Ibrahimu alikuwa masikini? Haleluya. Sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani. Bwana asifiwe. Kama Ibrahimu hakuwa masikini, hata hufai kuwa masikini. Na kwa nini Ibrahimu hakuwa masikini? Kwa sababu alimpenda Mungu, alimtumikia Mungu, alitembea katika njia za Mungu, alikuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu akambariki. Ndio maana hata baada ya kukaa miaka 100 bila mtoto, lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu alikuja akampa mtoto. Bwana asifiwe. Na Ibrahimu anathibitisha kwamba alikuwa mwaminifu kwa Mungu kwa sababu nini? Inathibitisha kwamba alikuwa mwaminifu kwa Mungu kwa sababu baada ya kukaa miaka 100 bila mtoto, anapata mtoto, alafu Mungu anamwambia kanitolee sadaka. Kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Hapo ndipo mahali Ibrahimu alikuwa. Alimpenda Mungu, mpenda Mungu kwa hapo. Bwana asifiwe. Kumcha Mungu kuko hapo. Kumtumikia Mungu kuko hapo. Kumpenda Mungu kuko hapo. Kutembea katika njia za Mungu kuko hapo. Hivi vitu Ibrahimu alikuwa navyo, ndio maana akabarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi kubarikiwa tu eti kwa sababu wewe unaitwa ni mwana wa Mungu na utembee katika njia za Mungu. Yaani ili neno la Mungu haujaliruhusu lifanye kazi kwenye maisha yako. Yaani hautembei kama vile neno la Mungu linavyosema na maisha yetu. Bwana asifiwe. Ibrahimu alitembea sawasawa na neno la Mungu. Hata wakati ambapo hakuwa na mtoto, alimtii Mungu, akamtumikia Mungu kama mwaminifu kwa Mungu pamoja na Sara mkewe. Ndio maana anaambia toka kwenye nchi yako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Achana na watu wa kwenu. Bwana asifiwe. Achana na watu wa kwenu, nenda. Akajikusanya, ndio huyo, hajui anaenda wapi, lakini nitakapokuonyesha. Hakujali anaenda wapi, ila alisikia sauti ya Bwana. Haleluya. Alikuwa anafuata sauti aliyoisikia. Haleluya. Mtu ambaye alimjua Mungu wake, akawa mwaminifu kwa Mungu wake, akampenda Mungu wake, akamtumikia Mungu wake, aliyekuwa anamwogopa Mungu, kumcha Mungu maana ni kumwogopa Mungu. Asilimia kubwa ya watu waliokoka leo hii hawamwogopi Mungu, hawamchi Mungu, hawamtumikii Mungu, hawatembei katika njia za Mungu, hawamtumikii Mungu, lakini wanataka kubarikiwa. Mwangalie jirani yako mahali alipo, mwangalie tu, mwambie si unataka kubarikiwa wewe? Muulize, si unataka kubarikiwa? Kila mtu anataka kubarikiwa, kila mtu anataka kubarikiwa, lakini je, unamwogopa Mungu? Je, unatembea katika njia za Mungu? Je, unamtumikia Mungu? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unasema nini? Haleluya. Yes, unasema ni mtoto wa Mungu. Unasema ni mwana wa Mungu, unasema ni mtoto wa Mungu. Nikuta hapo, Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda mrefu unatoka Kayole mpaka Nairobi, lakini mtu mwenyewe una kodi ya nyumba, Hujaamua kumtumikia Mungu. Wewe kwanza utembee katika njia za Mungu na unataka baraka za Mungu. Sikiliza, ili ubarikiwe unafanyaje? Ndio Biblia inauliza wewe Mungu anataka nini kwako? Ujiulize wewe, yaani wewe kitakachokusaidia kila itwapo leo, kaa ukiuliza maswali, Mungu anataka nini kwangu? Mungu anataka nini kwangu? Si umeokoka, anataka nini kwangu? Mungu anataka nini kwangu? Jiulize haya maswali, anataka nini kwangu? Alikuokoa kwa nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Alikuokoa kwa nini? Alikuokoa kwa nini? Bwana asifiwe. Ni maswali ya kujiuliza, Mungu anataka nini kwako? Kwa maana nyingine, baada ya kukuokoa anataka ufanye nini? Unataka kubarikiwa. Je, una haki ya kubarikiwa wewe? Una haki ya kubarikiwa? Bwana asifiwe. Kama hata ibada zako ni za kushtukia. Haleluya. Ibada zako za kushtukia. Mpaka pasa ng'ang'ani kama ile magari ya zamani ilikuwa inaingia ni chuma, inaitwa Land Rover. Unaingia chuma. Magari ya zamani, huyo ni mlokole anasukuma na pasa aende kanisani, aende maombi, afunge, asome neno, amtumikie Mungu. Yaani magari ya zamani Land Rover zile. Ilikuwa likizima anatoka ni chuma lile. Ni chuma limepita, liko stage ya kwanza mara moja, mara tatu. Alafu anaingiza. Nenda maombi. Nenda ibada. Soma neno. Mtolee Mungu. Kazi ya mapasta hii. Unang'ang'ana, pasta anafunga mpaka anakonda, anavishika vidonda vya tumbo. Anaomba ili ubarikiwe. Lakini kwa sababu my Lord. Angalia jirani yako, mwambie sio wewe. Mwambie sio wewe. Haleluya. Bwana pasta mpaka anafunga, anashika na vidonda vya tumbo. Anaomba mwanangu abarikiwe tu. Anaambia abarikiwe, mbona Mungu? Mbona kila siku ni huyo dada? Mbona nyumba ndio yake inafungwa tu? Mungu, Mungu mwangalie, Mungu. Jamaa amefunga mpaka vidonda, kumbe jamaa hayuko tayari. Bwana hayuko tayari. Haleluya. Yaani wokovu wake uko hapa kwenye mdomo, lakini sikiliza, Mungu anauliza, je, anataka nini kwako? Unajiuliza hivi, unajiuliza hilo swali kweli, Mungu anataka nini kwako? Lakini umeshamzoea Mungu, umemfanya kama jirani yako, kama ndugu yako. Ukitaka, yani unamwaga tu. Unamwaga tu. Unamwaga tu. Unamwaga nikitaka. Nikitaka. Lakini hii ni amri ili ubarikiwe. Nitashangaa umeokoka unapigwa na ugonjwa wa kansa, nitashangaa. Umeokoka unapigwa na ukimwi, nitashangaa. Umeokoka unapigwa na TB, nitashangaa. Umeokoka unapigwa na kansa tumbo la uzazi, nitashangaa. Umeokoka unapigwa na magonjwa, nitashangaa. Labda hilo ni jaribu. Bwana asifiwe. Kama ni jaribu, mngojee Bwana atakuja. Maana atapasa ombe, aweke Biblia, aweke na ngumi, hutatoka hapo. Hilo ni jaribu la kwako na Mungu. Mpaka Mungu amalizane na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ni jaribu sasa, hata je nabii hawezi kuondoa hilo jaribu. Ni Mungu atamalizana na wewe. Bwana asifiwe. Lakini nitakushangaa kama Ibrahimu alikuwa maskini, kwa nini ulikuwa maskini? Kwa nini ulikuwa ombaomba? Kwa nini ulikuwa kopa kopa? Na Ibrahimu ni baba yako wa imani. Kwa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Ulisikia mahali Ibrahimu alilala hospitali? Biblia nimeisoma. Baba yangu Ibrahimu huyu wa imani, sijawahi kusikia eti kuna hospitali alilala. Na Elia kuna hospitali alilala? Hata kama kuna siku msemaji alilala.
Nataka ulikamata likusaidie ili uweze kuishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, ili uone baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Anasema utakuwa heri, yaani umebarikiwa. Ibrahimu alikuwa amebarikiwa pamoja na kukaa miaka ile yote bila mtoto, ili ujue kwamba alikuwa amebarikiwa, alikuja kupata mtoto. Na Ibrahimu alikuwa bado amebarikiwa, hata wakati ambapo Mungu anamwambia lete mtoto, nitolee sadaka mtoto wako, hakushtuka. Hata kwambia mkewe, mami Sarai, Mungu anataka huyu mtoto, hakumwambia. Usifikiri kwamba imani yako ni ya mke wako au imani yako ni ya mume wako. Imani yako ni ya kwako tu. Hapa tunajifunza nini? Usifikiri eti kwenda mbinguni utaanza kusema eti mume wangu alinikataza nisikutumikie. Siku ndio utajua. Ati ni mke wangu alisababisha nisikutumikie Bwana. Ni mke wangu alifanya nisiokoke, ni mume wangu alifanya nisiokoke. Hutajitetea. Mbinguni mtu anaingia peke yake. Mbinguni hakuna kuoa wala hakuna kuolewa. Mambo ya honeymoon ni hapa duniani tu. Mambo ya sweet honey, bigiji, peremende, mandazi mazuri ni hapa duniani tu. Kule mbinguni tunakaa kama malaika. Bwana asifiwe. Kwa shauri yako, usipofanya honeymoon hapa duniani, shauri yako. Kama umefika wakati wa kufanya honeymoon ukashindwa kufanya, shauri yako. Pia hiyo ni kipigo. Maana kama una Mungu, ifike wakati wa kwenda honeymoon lazima uende. Kama uko na Mungu, maana wakati umefika. Bwana asifiwe. Haleluya. Tupe makofi mazuri. Kama wakati umefika na wewe ni mwana wa Mungu, ifika wakati wa kwenda honeymoon na mwenzako, lazima mtaenda tu. Kiutakatifu, lakini ile ya kwenye kahawa. Na hiyo ni hapa duniani. Mbinguni ukifa hiyo biashara imeisha. Hata kwa mbinguni utajua kama huyo alikuwa ni mke wako, alikuwa mume wako. Na wote tunakuwa ni malaika. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu, makofi mazuri. Sijui kama unanielewa, sijui kama kuna kitu nakipata. Sijui kama kuna kitu unajifunza hapo. Ya kwamba baraka za Mungu ni haki yako. Wewe uliookoka ni haki yako, lakini ni mtu aina gani anazipata hizo baraka? Ni mtu aina gani? Na tumesoma pale, Bwana asifiwe. Tumesoma pale, kwa mpendwa, Mungu hajashindwa kukubariki. Nikakwambia kwa Abrahamu hakuwa ombaomba, hakuwa ni mtu wa kukopakopa, alikuwa amebarikiwa. Na sisi watoto wa Ibrahimu kwa imani, na alibarikiwa kwa nini? Alitembea katika njia za Mungu, alimwogopa Mungu. Alitembea katika njia za Mungu, alimwogopa Mungu, alimtumikia Mungu, alimpenda Mungu kwa moyo na kwa roho yake na kwa nguvu zake zote. Ndio maana alikuwa amebarikiwa. Ndio maana huwezi kutoa mtoto wako sadaka kama humpendi Mungu wewe. Huo ni mtihani. Tena mtoto wa miujiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena mtoto wa muujiza yetu inashindikana na yule mwana kusema na wewe leo akwambia kwa mshahara wako wote toa sadaka mpaka unabishana. Nakataa kutoa, badala ya kutoa mshahara unashtukia magonjwa yamekuja, ule mshahara unapeleka kwa daktari. Na kanisani Mungu aliongea naye kabisa, unajua si umepata mshahara huu? Nataka utoe sadaka leo huo mshahara wote. Jamaa anakuangalia, nitoe mwezi mzima nimeng'ang'ana, mwezi mzima nimeng'ang'ana, nitoe mshahara wote. Yaani Mungu anakuonyesha pale kwamba utapokea baraka zako. Yaani ungejua tu, ungejua. Yaani lazima usacrifice, lazima usacrifice, lazima upoteze, lazima upoteze ndio upate. Anaongea kabisa, anaongea kabisa, wote nipatie. Unang'ang'ana, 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 unaenda nayo nyumbani, ukilala mande, haya, corona ndio hiyo, kifaduo ndio hiyo, pneumonia ndio hiyo. Ule mshahara wote, kama sio wewe ni watoto, kama sio watoto ni mke wako, kama sio mke wako ni mama wako. Ule mshahara wote kwa daktari. Na ungempa Mungu mahali pale, ungetoka hapo, ungefika pale usikie pale kazini, Hiyo. Au kunakuja mtu anakuja kukwambia kwa hii kazi hii sio ya kwako, hii kuna kazi nyingine kubwa kuliko hii unayofanya, ni ya maana kuliko unayofanya, lakini kwa sababu ya ulemavu wako. Ibrahimu angekataa yule mtoto, Ibrahimu angekataa yule mtoto, ingekuwa ni mwisho wa kubarikiwa kwake, ingekuwa ni mwisho wa kubarikiwa kwake. Lakini alienda hakuambia hata mkewe, alienda mpaka kichakani, mpaka mtoto anamuuliza, baba, tumebeba kuni, baba, tumebeba kuni, sadaka iko wapi? Twende tu mwanangu, Mungu atajitolea sadaka, twende. Akatengeneza madhabahu. Mtoto anashangaa, kumbe ndo anatolewa sadaka. Akafungwa vizuri, amekuwa mbuzi sasa, ndio sadaka mtoto, ndio sadaka. Sijui alipotoka hapo alikuja kuongea na baba yake, sijui neema gani iliingia, sijui. Lakini huwezi toka pale mtu, yaani umeona baba yako ndio amekufunga, anataka kukuchinja, alafu uende Mungu, huyu Mungu acha aitwe yake, huyu Mungu. Alafu unashindwa kujitoa sadaka kwa Mungu. Isaka mwenyewe anafanyika sadaka, anaweka kwenye madhabahu awe sadaka. Salimia jirani yako, mwambie hiyo ni ya kwako hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kujisacrifice kwa Mungu, ni kujitolea, ni kujitoa sadaka. Sijui alipotoka pale Isaka, sijui ile safari ilikuwa ya kurudi nyuma, sijui alikuwa anaambiana nini na baba yake. Yaani najua hapo kulikuwa na mkutano mwingine mkubwa sana. Ilikuwaje dakika mpaka unaenda kutoa sadaka? Kwanzia leo hatutaelewana. Lakini Mungu pale kuna mazingira alitengeneza ya wao kuelewana, maana si waliishi. Yaani Mungu plani zake, ye Mungu kwa sababu ni mtoto wake amekuplania, alafu unajifanya unajua kuplani kuliko Mungu. Ndio maana umefeli. Unaishi maisha ya hasara hayo miaka yote. Ibrahimu hakujali huyo. Bwana akamwambia, nimeona moyo wako. Biblia inasemaje? Kwa moyo wako. Mungu akamwambia, nimeona moyo wako, wacha, angalia kondoo, akaangalia kule nyuma. Mungu ashaleta sadaka yake hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alishasema leta sadaka. Yaani kabla utoe miskari, Mungu anaangalia huo moyo kama una utayari. Haleluya. Huo moyo kama uko na utayari, unaweza ukatoa lakini moyo haujatoa. Haleluya. Na ndio kitu kinachofunga watu wengi sana wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu hawajatoa moyo, hawajatoa mioyo yao. Wametoa miili yao. Ndio maana wakifika huko, wakifika katikati ya safari wanakwazika, wanarudi nyuma, wanaenda kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. 14 anasema, tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na mbingu. Yaani kila kitu duniani ni mali ya Bwana. Na wewe kama mtoto wa Mungu, hii ni haki yako. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 11:22. 11:22. Bwana Yesu asifiwe. 11:22.
Kumbukumbu la Torati 11:22. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo, kuyafanya kumpenda
Twende
Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi.
mpaka 25.
Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia.
Sikiliza sasa ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu, mpango wa Mungu kwenye maisha yetu, mpango wa Mungu kwako. Na ili uweze kutimia, kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Je, kwa nini haijatimia? Ni kwa sababu kuna kitu hujafanya, ndio maana haijatimia kwako. Wokovu umekaa miaka 5, miaka 6, miaka 7, hakuna mabadiliko. Bwana asifiwe. Bado hali ni ile ile tu, umechoka, umeparara, huna chochote. Lakini Mungu ana protokoli yake ya kukubariki wewe. Anataka vile ambavyo anajua, kuna vile anataka uishi ndio aweze kukubariki. Bwana asifiwe. Ndio maana na manabii wa uongo wameinuka siku hizi, sababu haujui ufanye nini, hautaki hii kweli, hautaki kuitii kweli kusaidie, maana utauziwa mpaka nini, mpaka maji sina mastika, sina sabuni, sina mawe, sina kifagio, utauziwa. Maana huna wakati wa kusoma neno, hujalipa nafasi maishani mwako ikusaidie. Hapa Mungu anasema nini? Sikiliza 22 anasema kwa kuwa kwamba mtashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo leo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote. Haleluya! Kushika maagizo ya Mungu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, kuwa na ushirika naye. Bwana asifiwe. Sema ndipo Bwana atakapofukuza mataifa yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kila mahali utakapokuwa utamiliki, utatawala. Alishamwambia Yoshua 1:3, kila mahali ambapo miguu yenu itakapokanyaga nimewapa ninyi, patakuwa penu. Yoshua 1:3 pale Mungu anasema, na ndio hiki anakisema hapa, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa yote, yaani wale ambao wako kinyume na Mungu, hawafanyi mapenzi ya Mungu, wako karibu na hapo mahali ambapo umeweka makao, biashara yako, kazi yako umeweka, hapo ndio maisha atawaondoa karibu na wewe. Bwana asifiwe. Wote ambao wako kinyume na wewe, watu wote ambao wamemkataa Mungu, atawaondoa karibu na maana hilo eneo ni mali yako, umepewa umiliki. Hilo eneo ni lako. Hawa watu ni wakwako, hiyo biashara sio ya wale ambao hawana Mungu. Wewe ndio umewekwa pale ufanye, na wale watu wako pale ni wakwako, ili biashara yako iweze kusonga. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio umeokoka alafu unakaa katikati ya mataifa, mataifa ndio wamebarikiwa kuliko wewe. No, hiyo ni kashfa. Au wametawala kuliko, hiyo ni kashfa. Na baba utawala wakikuangalia wajue una Mungu ndani yako, waone uitisho ndani yako, waone Mungu ndani yako. Wakikuuliza imekuwaje, waambie nina Yesu. Bwana asifiwe. Lakini imagine uko pale, wao wamefanikiwa kuliko wewe, unawaambiaje mambo ya Mungu sasa? Unawashuhudiaje sasa? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama hata wao wakati umeishiwa ndio unaenda kuwakopa hawa mataifa, na unasema umeokoka. Wakati mwingine unakosa hata ujasiri wa kushuhudia, maanake ulimkopa jana, utamshuhudiaje kama umeokoka? Eti una Mungu. Yeye anaabudu yule Mungu wake kiuhali, yeye Mungu wake ni mchawi, Mungu wake ni mganga, Mungu wake ni devil worshiper. Yuko mwaminifu kwake, na ni mwaminifu kwa huyo Mungu wake, na anampatia vile anavyovitaka kwa wakati. Lakini kwa sababu umekosa kuwa mwaminifu kwa Mungu wako, unakaa kiasara. Haleluya. Sasa huwezi kumwambia habari za Mungu wako akakubali, maana Mungu wako ni feki, hana chochote. Ungetakiwa uwe juu yake, uwe na mali kuliko yeye. Bwana asifiwe. Takiwa uwe juu yake, yeye atafute msaada kwako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kwa sababu hujakaa na Mungu vizuri, hata nguvu ya Mungu huna. Afadhali hata ungekuwa na nguvu ya Mungu, basi akiwa mgonjwa anaenda hospitalini anakosa dawa, anashindwa kutibika, anakuja kwako anamwambia nimesarenda leo niombee basi. Umwekee mkono apone, ungeona Mungu Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema eti nimeokoka nina Mungu. Yaani amekushinda kwa kila kitu. Kama ni mali yako nao, utajiri yako nao. Yeye ndio wakati mwingine anakusaidia wakati ambapo una shida. Utamwambiaje habari za Yesu? Utamwambiaje habari za Mungu? Utamwambiaje Yesu anaokoa? Bwana asifiwe. Haleluya. Unasema eti nimebarikiwa sababu na Yesu ndani yako. Ukibarikiwa unabarikiwa ndani na inatokea nje, unaonekana kwa nje umebarikiwa. Haleluya. Ukibarikiwa ndani lazima itokee nje, watu waone matokeo kama umebarikiwa. Bwana asifiwe. Hakuna watu wamechoka wanaishi kimaskini kama watu wameokoka. Yesu tusaidie. Haleluya. Na kuna sababu kwa nini huyu mtu wa dunia amebarikiwa. Kwa nini? Akiambia huwa mama yake anaua, huwa mtoto anaua, lala nje, tembea uchi barabarani anatembea, nenda njia panda, vunja mayai, nenda kuvunja mayai, nenda uoge kwenye stendi, watu wamejaa pale, anaenda na ndoo yake, anavua nguo stendi pale stendi, anaoga, anaheshimu Mungu wake. Kutoka hapo pesa yake mashini inasoma, kompyuta inasoma pesa yake, Mungu wake amejibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu wake amejibu. Akitoka pale akija kwako, umetoka ibadani, miayo unapiga, ujala, ni miayo unapiga, ujala. Njaa imekuandama. Na unasema na Mungu. Na umetoka kwenye ibada sasa tena wakati ule ulikuwa umefunga. Sasa umefunga na bado njia zako hazipendezi Mungu. Majibu yako hayajibiwi. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa huyo mtu utamwambiaje habari za, atakuelewaje? Anajua Mungu wake anapeana, ndio niliua mama yangu na magari yamejaa pale. Ghorofa zote karibu ni za kwangu. Yeah? Benki nikienda kule niko inasoma, mashini ndio inasoma. Kwanza natembea na kadi. Wewe hata hujui maana ya kadi ni. Hata ATM hauna. Hata huna maono ya kuja, hauna maono hata ya kufungua akaunti, huna maono. Haleluya. Wangapi wamefungua akaunti hapa? Good. Mpigie Shalom makofi mazuri. Haleluya. Yaani kweli hata huna vision. Huna vision. Bwana asifiwe. Mimi nimefungua akaunti mpaka nne. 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 Mpaka sasa unanipigia simu uko wapi? Maana sijaenda kuweka huko nimefungua, nina vision. Cooperative niko, KBC niko, Family niko, Equity niko. Nina vision. Sasa una vision. Hale una vision. Sasa Mungu atakupatia milioni upeleke wapi? Utabeba na mfuko. Hata kama ni muujiza nataka kufanya, tena mtu akuletee milioni, utabeba na mfuko. Milioni utaweka mfuko. Kwanza mimi utatoa jasho. Unajua kushika milioni? Kila mtu atajua una pesa. Kwani hazio atakuwa siku hiyo? Bwana asifiwe. Haleluya. Hata 50,000 50 tu utashindwa kubeba, unaanza kutetemeka na kutoa jasho. Mpaka wakora watasikia harufu ya pesa uko nayo, watakunyonga. Alafu ungekuwa na akaunti mwambie inasomaga namba 0789 ingiza huko. Wewe ingia tu kwa simu imesoma milioni inaingia, 50 imeingia, milioni 2 imeingia, hauna vision. Yule mtu anayetaka kutuma anasema huyu mtu nitatuma, nitume kwa akaunti gani? Hauna akaunti, unajua huyu mtu ni fake huyu, hata kipatie hajui maana ya pesa, hajui anaenda wapi. Yaani mtu anasema anataka kutumia pesa, anauliza namba za akaunti, yaani hata hauna. Mimi situmi. Situmi, utaweka wapi? Mwanangu, utaweka wapi? Mungu atusaidie sana. Lazima yaani Biblia inasema kwamba watu wa mataifa wana akili kuliko watu wa nuru, watu wa nuruni. Wanajua kujipanga. Maanake wana vision, lakini ameokoka hana vision. Anajua tu kushinda kanisani asubuhi mpaka jioni. Hajui kwamba kuna wakati wa maombi na kufanya kazi, hajui. Yeye Ana shida wakati wa kazi uko kanisa, wakati wa maombi uko kanisani. Yaani wewe una Mungu ana mpangilio. Ndio maana kuna mpangilio kanisani, ibada ni siku fulani, maombi ni siku fulani, na ni saa fulani, na ni siku fulani, na ni wakati fulani. Wewe haujielewi. Ukitoka huko unaanza kugonga nyumba za watu na umebeba briefcase pale, wewe ni mtumishi mkuu, unaanza kugonga, unataka kuombea watu, unataka kuombea watu, unagonga. Habari zenu nzuri, wanakuangalia, karibu mtumishi wa Bwana, unaingia. Habari zenu hapa, Mungu ameniongoza nikuje hapa na ni kama kuna hitaji hapa, nataka niwaombee. Hawezi kosa mtu mwenye hitaji, na wanaandika hitaji na unaomba kabisa, na unanena na lugha libasaika si shakadara si na nini na nini. Haleluya! Unamaliza amina. Haya, bye bye nini? Unatoka unakuwa unafika hapo nje, hata mbili tatu unageuka. Ah, sorry sorry sorry. Ah, sijui kama unaweza kuwa na 50 hapo kufika hapa town. Kumbe shida yako ilikuwa ni 50, hata sio maombi. Ni 50. Maanake inawezekana hata chai hujakunywa. Bwana, na mzee mmoja alitutapeli pale Kayole. Yaani mchungaji. Alifanya mchungaji akaenda mpaka church. Akakutana na dada mmoja kanisani, akamleta mpaka nyumbani kwa mchungaji apostle. Na tulikuwa na meeting tunapanga mkutano wa kwenda Tanzania. Akamleta yule jamaa akasema, yeye kweli mimi nimetoka TZ, mimi mtumishi wa Bwana nilikuwa nimepangiwa, tumeongea na mchungaji mwingine akaniambia nikuje, tukutana naye tutaongea, alafu akanipangia mkutano. Baada ya kufika Nairobi nimepiga simu, huyo mtu achukue tena simu zangu. Sasa nimeshinda nitafanyaje? Nikauliza, nikaambiwa kuna watu wa kwetu wako hapa, sasa naomba mnisaidie vile naweza kurudi nyumbani. Si ni mchungaji? Sisi hatuna mambo mengi, tumesema ni mtumishi wa Mungu. Tukajichanga pale, tukampatia pesa hiyo. Bwana asifiwe. Baada ya wiki moja niko pale Gikomba, naangalia, ninaongea na mteja, nikaona mtu anateremka kuja na briefcase lake la koti hapo. Kufika pale alipokuja kunikuta hivi, alikimbia. Hata sijui alishia wapi. Kumbe ni kawaida yeye akitukana. Pasa mwingine alikuwa anakaa huko juu, mahali kunaitwa Nyanyeni, sisi tunakaa 42. Akaja akasema, nimeona mzee fulani anasema ni watoto ana shida, anasema ana shida, anataka tumsaidie aende kwao. Alikuwa amealikwa kwa mkutano, sasa yule mchungaji akampiga chenga, kamwambia wewe huyu amefika hapa na amekimbia, alishatukoni sisi, sasa tutapeli sisi. Huo ndio utumishi ambao tuko nao sasa. Watu hawataki kufanya kazi, wanajifanya waombaji, hawajui saa ya maombi, hawajui saa ya kazi. Umaskini umekuwa mwingi wapi? Kanisani. Umekuwa mwingi kwa waliookoka. Mpendwa, utambue wakati wa Mungu, tambua wakati wa kazi. The Bible say, asiyefanya kazi na asile. Hiyo ni Biblia. Sema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Je, wakati wako na Mungu? Je, wakati wako wa kazi? Ukiwa mwaminifu alishakwambia. Umeshika hizo neno yake hapo, unamtumikia, unakuwa mwaminifu. Hata nitabariki kazi ya mikono yako kama wewe ni mwaminifu kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. 24 inasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu tokea hilo jangwa la Lebanoni, tokea mto wa Frati mpaka mahali bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Yaani utaenea, utatawala. Bwana asifiwe. Verse 25 inasema hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Yaani Mungu Kisha kiasi ambacho watu wakikuona watashangaa, watakuheshimu, watakuona ukiwa mtu wa maana. Bwana asifiwe. Leo ni Wakristo wangapi wa maana? Walokole wangapi ni wa maana? Wanaheshimika au wanadharauliwa? Lakini Mungu alishaweka ili uweze kuheshimika, uweze kutawala, uweze kumiliki, watu waweze kuona ukiwa wa maana, wakuheshimu. Fuata amri za Mungu, tembea katika njia za Mungu, mpende Mungu, tumikie Mungu, tembea katika njia za Mungu, shika amri zake. Protokoli ya Mungu hiyo. Bwana asifiwe. Wafalme wa Kwanza chapter 9 verse 4. Wafalme wa Kwanza chapter 9 verse 4.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 4. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidi Daudi baba yako nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Sema na wewe ukienda, pointi iko hapo. Wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako. Daudi alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alijitolea kwa Mungu, alimpendeza Mungu, na Mungu akafanya nini? Akamfanikisha. Huyu sasa ni Sulemani, Mungu anaongea naye. Naambia kama utakuwa mwaminifu kwangu kama baba yako Daudi. Haleluya. Mungu anaongea Sulemani baada ya Daudi baba yake. Daudi alikuwa mnyenyekevu, mwaminifu, alimpenda Mungu, alimtumikia Mungu. Mungu akamfanikisha, akambariki. Sasa ni mtoto wake anaitwa nani? Sulemani. Ndio Mungu anaongea naye, anamwambia na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako. Bwana asifiwe. Baraka za Mungu unazozihitaji, mafanikio, kila kitu ni haki yako kama utaenda kwa ukamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 17 kuanzia 1. Mwanzo 17 kuanzia 1. 1 mpaka 2.
Nitasoma Mwanzo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu huyu ndio nikakwambia kwamba jamaa alimpenda Mungu, alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Na sikiliza sasa Mungu anasema naye. Abrahamu wewe alipokuwa mtu wa miaka 99, miaka ngapi? 99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Ndio kitu ambacho Mungu anakuambia, ananiambia tuwe wakamilifu ili ahadi zake ziweze kutimia kwenye maisha yetu. Tuwe nani? Wakamilifu. Anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Mungu akutoe level hadi level nyingine. Mungu atimize agano lake alivyosema atakubariki, ni agano lake alitoa, lakini ili atimize lazima uwe mkamilifu. Sema atakuongeza, atakupanua, atakuzidisha. Bwana asifiwe. Na Ibrahimu alipokuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu alitimiza agano hili kwenye maisha yake, ndio anakuja kumbariki na mtoto. Na leo hii mimi na tunaitwa nani? Watoto wa Ibrahimu.
Bwana asifiwe. Kumbuka namwambia toka nje, angalia angani, hesabu nyota. Kama unaweza kuzihesabu, kama unakumbuka. Bwana asifiwe. Kwa Mungu ni mwaminifu. Lakini anapokuja kwako anapata wewe ni mwaminifu, ni mkamilifu kwake, ili atimize agano lake kwako. Anajua mahitaji yako, ndio. Unataka kazi, unataka biashara, unataka ndoa, unataka maisha mazuri, unataka mafanikio. Je, wewe ni mkamilifu kwake? Je, unampenda? Je, unamtumikia? Ili atimize agano lake alilosema kukubariki lazima. Ili uweze kumiliki mahali ulipo, hapo kazini umiliki, watu wana utisho, kwenye biashara umiliki, mahali unapoishi umiliki. Ili mataifa wakuondokee uweze kuenea. Hapo mahali wakae, waende waanze kusogea, maana wewe umeingia, wewe unapanuka, wao wanasogea, wanakuondokea, wanaondoka, uendelee kupanuka. Hii yote itatimia kwako wakati ambapo utakuwa mkamilifu kwa Mungu. Ili agano hili la kubarikiwa litatimia kwako wakati utakapokuwa mwaminifu kwa Mungu. Utaenea, utamiliki, utaishi maisha mazuri wakati ambapo utakuwa mkamilifu kwa Mungu. Mungu hana shida kukubariki, hana shida kukupa kile unachotaka, lakini je, umekuwa mkamilifu kwa Mungu? Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Je, wewe ni mkamilifu? Wafalme wa Pili 20 kuanzia moja. Second Kings verse 20, chapter 20 kuanzia verse 1.
Nitasoma Wafalme wa Pili 20 kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutopona.
Huyu mtu alikuwa mkamilifu kwa Mungu. Umeenda mpaka 4.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana akasema, nikusihi Bwana, ukumbuke sana jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ezekieli akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Ezekieli mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana.
Sikiliza. Huyu ni Hezekia. Haleluya. Ni Hezekia alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Alikuwa mkamilifu kwa Mungu. Ni kama vile nasema kwamba Mungu anaweza kuruhusu jaribu kwako ili kupima nini? Imani yako. Hili lilikuja kwa nani? Kwa Hezekia. Akawa mgonjwa hatari ya kufa, mpaka Mungu mwenyewe anatumana. Sijui kwa nini Mungu akatumana. Alikuwa kuna alikuwa na nia tu ya kumponya tu. Lakini kama anajua anakufa, anatumana nini? Akatumana. Lakini kuna sababu ya kumtuma. Anamwambia nenda mwambie Hezekia anakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake, agawe urithi. Maanake alikuwa ni tajiri. Angalia, mtu mkamilifu, mwaminifu kwa Mungu. Alikuwa ni tajiri. Sio kama ukifa leo hii hakuna kitu ambacho yani unataka kuondoka kesho, hakuna ripoti inaweza kutoka kwamba mtu fulani anatakiwa apange mambo yake. Hana mambo ya kupanga. Pamoja na kusema ameokoka, hana biashara anaweza kukabidhi watoto, hana nyumba, hana mashamba, hana magari anaweza kupeana, na ana watoto, ana familia, lakini hajabarikiwa, amechoka, hana cha kupeana. Lakini huyu Hezekia alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alimtumikia Mungu, alikuwa amebarikiwa. Ifika wakati anakuwa ni mgonjwa, ni msiki, ni mlwaru, amelala. Mungu Akatumana Isaya, nenda mwambie mtumishi wangu ndio nampenda. Yaani Mungu alimpenda Hezekia, ndio alikuwa ni mkamilifu, ni mwaminifu. Akaona kwamba akikufa hivi ovyo ovyo, watoto watapata shida, ndugu zake watang'ang'ania mali, watu wa familia watang'ang'ania mali, watoto hawatapata kitu. Mungu anaona. Sisi mnajua mtu akifa wandugu hawajatoa jana, hawajui hata ulipataje hiyo mali, hawajui ulifanya nini, hawajui vile ulihangaika, hawajui vile ulipata shida, vile ulijikusanya, hawajui. Lakini umekufa tu na una familia, wanakuja kung'ang'ania eti alikuwa ni ndugu yetu, ni ndugu yetu. Mpaka mjane anafukuzwaga, mjane anafukuzwa, mjane anafukuzwa na mandugu wa mume wake, na hawajui kwamba hiyo mali alipataje, hawajui. Ndio maana unakuta watu wengine wanashikwa na kansa, wanashikwa na kifua, magonjwa ya kutisha, kwa sababu walinyang'anyana mali, walinyang'anyana mali. Wewe unakula mali ya mjane, hujui ilitafutwaje. Unamwambia pia alikuja, sio wa hapo. No, unajua ilitafutaje hiyo mali? Wewe mali ya mjane, hiyo ni laana. Laana kwako, laana kwa watoto, laana kwa damu yako. Kama umenyang'anyana mali ya mjane, mume wake aliondoka akaacha, wewe umeamua kuichukua uitumie ufurahie, wacha nikwambie, hiyo ni laana. Bwana asifiwe. Yaani mtu huyu mwanaume ameng'ang'ana, ameanzia chini, amefika juu, amepata mali. Wakati anaondoka duniani, badala watoto wafurahie, mke wake afurahie, mandugu wanapigania, wananyang'anyana. Mama anaishi kwa shida, wakati mwingine anafukuzwa, watoto wanaenda kuteseka. Hiyo ni laana. Na Mungu aliona hii Hezekia, jamani, ataacha hii mali, watu wataanza kupigania, mandugu watapigania, watoto watapata. Nenda mwambie atengeneze, agawe, agawe. Hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii nyumba ni ya fulani, gari ni ya fulani, mashamba hizi, farasi hizi, ngamia hizi, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Apange ili wakati anaondoka asiache shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Hezekia anapopewa ile ripoti akajiangalia akasema, no, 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 no. Nimekuwa mkamilifu kwa Mungu, nimekuwa nikimtumikia Mungu, nimeishi maisha matakatifu, nimesimama na watumishi wa Bwana, nimetoa sadaka zangu vizuri, hata zaka nimetoa, ninaenda wapi? Bwana asifiwe. Akageukia ukutani, woi, ngai, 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 kumbuka Mungu wangu, kumbuka, angalia rekodi yangu, angalia kwenye kitabu. Bado wakati wa kuondoka Mungu. The Bible says, Hezekia akageukia ukutani, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, naondokaje mapema hata kama ugonjwa unauaga wengine, mimi siondoki leo. Kumbuka nilikutumikia, sikukosa ibada, sikukosa kutoa mali zangu kwa ajili ya kazi yako, sikukosa kufanya kazi yako, sikukosa kuwa mwaminifu, nilikuwa mkamilifu kwako kabisa. Naondokaje? Mungu akafikiria, akasema hapana. Akaenda akaangalia kwenye rekodi. Alipoangalia kwenye rekodi, akaja akakuta Hezekia alikuwa ni mkamilifu kwake, mwaminifu, alitembea katika njia zake, alimtumikia, alishika amri zake, alikuwa mwaminifu kwa kila kitu. Akarudi akamwambia Isaya, nenda mwambie hatakufa tena. Nimemwongeza miaka mingapi? 15. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ifike mahali ambapo unaweza kuongea na Mungu wako, mwambie, "Mungu, haya magonjwa sio yangu. No, no, no. Nataka nikakutumikie. Ukumbuka nimekuwa nikikutumikia." Ifike mahali mwambie Mungu, maskini sio wangu, nitakutumikia nikiwa maskini. Kama sijala nikashiba, kama sijavaa vizuri, kama watoto hawajasoma, nitakutumikia. Ifike wakati mwambie Mungu, yaani umwambie Mungu, itategemea na vile ambavyo umekuwa mkamilifu kwa Mungu. Ndipo utakuwa na ujasiri wa kwenda mbele zake. Hezekia kama hakuwa amejitolea kwa Mungu kikamilifu, hangekuwa na ujasiri wa kwenda mbele zake. Lakini sababu alikuwa mkamilifu kwa Mungu, mwaminifu kwa Mungu, ndio maana alikuwa na ujasiri kwenda kwa Mungu na kwenda kudai na kufanya mapema Mungu. Bado nataka kuenjoy. Ndio maana nakwambia mimi nitaishi miaka 150. Wewe kama unaondoka kesho, shauri yako. Kama unafikiri kufanya miaka 100, shauri yako.
Kama nafikiria kufa na miaka 120 kama unasoma kwenye Biblia, shauri yako. Hiyo ilikuwa ni ya kwao. Mimi hapana, ni miaka 150 nihubiri Injili, nitangaze matendo makuu ya Bwana. Hiyo utaelewa. Bwana asifiwe. Hiyo sijui kama umesikia. Sijui unafikiria utakufa lini. Haleluya. Sijui unafikiria kwamba utakufa mapema kama vile baba yako alikufa mapema au ndugu yako. Maana kule kwenu kuna laana za watu kufa mapema. Kumbuka ushaokoka, hizo laana za kwenu hazikufuati tena. Haleluya. Kama alikufa na magonjwa, haya magonjwa kwako hakuna tena. Umeshaokoka wewe, ukoo wa Yesu, sio ukoo wa kwenu tena. Haleluya. Anza kuahirisha mambo ya kwenu, anza kuyakataa, usiyakubali. Anza kuyakataa. Yalikuwa ni ya kwao, hapo ameokoka. Mimi nimekuwa ni mtoto wa Mungu na ukoo wa Yesu. Hezekia anaenda mbele za Bwana. Hapana Mungu, angalia rekodi yangu. Mungu akaangalia, akamwambia hapana, Isaya, rudi. Jamaa akaongezea miaka mingapi? 15. Tumpe Yesu makofi mazuri. Je, wewe umekuwa mkamilifu? Ndio Biblia inazungumza Mungu anataka nini kwako? Je, umekuwa mkamilifu kwa Mungu? Una ujasiri sana hata wa kwenda kwa Mungu akija, una ujasiri wa kwenda kumwambia Mungu. Hata nikiuliza wenye ujasiri hapa kuna mtu asijui kama kuna mtu atainua mkono. Hata nisikuingize kwenye majaribu. Nikiuliza kama kuna mtu ana ujasiri zaidi hapo ikipata zako kwa Mungu amwambie nimekuwa mkamilifu kwako, sidhani kama kuna mtu atainua mkono. Sidhani. Lakini sasa nikuingize kwenye jaribu. Tamani sana ukamilifu kwa Mungu. Ili mambo yanapokuja uwe na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, wewe si unakujua, angalia rekodi. Akiangalia anasema hapa nimeahirisha. Utakuwa maskini tena, wewe ni tajiri. Utakuwa mgonjwa tena, wewe ni mzima. Utakufa mapema, utaishi miaka mingi. Utakuwa tasa, utazaa watoto. Yaani unabadilisha historia kwa sababu uko na Mungu. Watoto wako hawatafeli tena. Watafanikiwa. Yaani uaminifu wako kwa Mungu unabadilisha historia yako kwenye maisha yako, unaandika historia nzuri. Haleluya. Kumbuka Hezekia baada ya siku mbili wangeita wangesema alikuwa marehemu alizikwa pale. Haleluya. Lakini historia ya kuitwa marehemu ilibadilishwa. Haleluya. Akaitwa ni mtu ambaye ni mzima ana afya. Akaendelea kuitwa Hezekia anaishi, sio marehemu Hezekia. Yaani alikuwa ongezea hilo jina la kuitwa marehemu Hezekia. Haleluya. Hii jina marehemu Hezekia, marehemu likaondolewa akabaki kuitwa Hezekia mtumishi wa Bwana. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili 3:1 mpaka 20. Haleluya. Si kama utaanza kwenda haraka kama mimi, juu sitaki niwacheleweshe. Wa Pili 3 kuanzia 1.
Nasoma Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi Yoramu mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akawatawala miaka 12. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ili si kama baba yake na kama mama yake. Maana akiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi na Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hawakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wana kondoo 100,000 na ya kondoo wanaume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alikufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoramu katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je,
Amina. Nataka kujisomea mwenyewe ukifika nyumbani. Pointi ni kwamba hapa kuna watu ambao walimwacha Mungu, si ndio? Wakaadhibiwa. Nataka kusoma mwenyewe ukifika nyumbani. Hebu twende. Tunachojifunza nini? Ni kuwa na ushirika na Mungu ili Uone baraka za Mungu wapi kwenye maisha. Yaani Mungu anataka ushirika na wewe ili akubariki. Hicho ndio tunajifunza. Sasa hawa dhambi ndio zinafanya nini? Mtu anakosa ushirika na nani? Na Mungu. Maisha sio kumpendeza Mungu. Yanafanya mtu anakosa ushirika na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiki ndio hichi hawa jamaa walifanya dhambi. Fanya mema, kosa Mungu alikasirika. Akawaacha. Bwana asifiwe. Kitu tunajifunza nini? Kwamba kama watoto wa Mungu, kama watoto wa Mungu, kama watoto wa Mungu, unaweza kukuta maisha unayoishi sio yako. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu akikuona anashangaa. Maana vile ambavyo Mungu anakuona sio vile ambavyo unajiona wewe. Mungu anaona ukiwa tajiri mkubwa. Anaona ukienda ng'ambo kuleta makontena. Anaona ukiwa na supermarket. Anaona ukiwa na matatu kwenye barabara. Anaona ukiwa na watoto wengi, japokuwa unaona ukiwa tasa. Anaona ukiwa na kuolewa, japokuwa unaona kama utaolewa. Juu wakati mwingine unaona kwenye kioo unajiangalia, unasema mbona wanisalimiage tena? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni maisha yetu usinishangae. Kuna mtu kabisa anaenda kwenye kioo, anajiangalia. Anaona yuko smart. Anaangalia speaker ziko. Anaangalia huku ni saa 6. Lakini anaweza kutoka hapa mpaka hata hajaona mtu amemwambia habari yako. Haleluya. Na huyu ni mtu ameokoka kabisa. Nimeona Mungu ameokoka. Na yuko kanisa. Na hata kanisani kuna wapendwa hata wakumwambia habari, I love you hakuna. Na miaka imefika 30. Na ameokoka. Ni mwanakwaya, mwanasifa. Ni intercessor. Bwana asifiwe. Na kufundisha kuhusu na ushirika na Mungu. Kwa intercessor au kwa mwanakwaya au kwa mhubiri au kwa mwinjilisti, sio kwa hiyo, sio sababu ya kusema na ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu ni vile ambavyo uhusiano wako, maisha yako, tabia zako vile zilivyo, kama zinafanania Kristo, huo ndio ushirika na Mungu. Maana kuna makayanja Mungu anawatumia kweli, lakini hawana Mungu ndani yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mwimbaji mzuri kabisa, anafanya huduma nzuri kabisa, lakini kuna mahali ambapo hayuko sawa, labda ni msengenyaji, ni mwongo, ni mtu wa chuki, ni mtu wa hasira. Nataka kujua zaidi mnaimba mkanyage huko, takula kofi au utasikia shenzi. Sasa mtu ameokoka, hii mdomo imetoa shenzi ni mtu ameokoka kweli? Pumbavu wewe. Sasa unaimba na pumbavu. Huyu mtu ameokoka, pumbavu imetoka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani umeokoka, unaamini una kinyongo na watu. Umebeba watu. Lakini ukienda kwenye kioo, sura inang'ara kabisa. Huko spika zimechomoka kabisa. Huku ni namba 6, huko namba 6. Lakini wakikwambia habari yako, I love you, hakuna. Unashangaa. Dada mwingine anakuja hapo kanisani maliza miezi 2 3, unasikia I love you, harusi imepangwa inafungwa. Wewe tu pale unasema, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu. Imba ni wewe tu. Ili njia zako na Mungu ziko sawa. Bwana asifiwe. Njia zako na Mungu ziko sawa? Imba tu. Tutembelee Bwana, tutembelee. Akikuja anakuta kisirani, mkosi bala chuki, wivu, hasira ndani. Amekuja kutembelea watu. Sasa mlikuwa watano hapa. Wewe ulitangulia hapo. Walishaondoka wengine wote wakakuacha hapo. Kwenye madhabahu. Kwa mnaimba pamoja mlikuwa 10. Walishaondoka, wewe ndio umebaki. Wakaja wengine tena. Sasa hao wameondoka, mmebaki hapo mko watano. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana. Sasa wale wakaondoka, wewe umekaa pale tu. Yaani sababu ya vitu vimejaa ndani ya moyo. Unamtumikia Bwana lakini kwa nje, lakini kwa ndani hakuna utumishi.
Ndio maana wakikuangalia wanaona kama gari la mkaa. Yaani shetani ameweka utandu, ile sura unayoiona kwenye kioo imekuwa ni gunia la mkaa. Bwana asifiwe. Si kama unanielewa? Hiyo sura unayoiona kwenye kioo, kuna watu wanaona kama ni gunia la mkaa. Huyo kijana ndio maana huyo aliyekuja na sura mbaya, ana sura mbaya ameshachukuliwa na amebaki hapo. Alikuwa amekaa hana hata wowo, hana spika, lakini ameshachukuliwa amekuacha hapo. Sasa mwingine huyo alikuwa yawezekana huyu zimeshaanguka, ana mtoto ameacha kwa wakati, amechukuliwa amekuacha hapo. Kwa mkamilifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii shida iko mpaka hata kwa vijana, sio wadada peke yake. Kwa vijana pia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tuwe na ushirika na Mungu. Sisi watoto wa Mungu. Mambo yote haifai kudelay. Ukifika wakati wako wa kuingia kwenye ndoa, unaingia kwenye ndoa kwa wakati wako. Ukifika na wakati wa biashara, unaingia kwenye biashara kwa wakati wako. Ukifika na wakati wa kupata kazi, unapata kazi kwa wakati wako. Ukifika na wakati wa kupata watoto, unapata watoto kwa wakati wako. Mambo yako hayafai kudelay, maana wewe ni mwana, alishasema ukiwa mkamilifu ni haki yako kupata. Bwana asifiwe. Why? Why sasa unanielewa? Mambo hayatendeki kwa nini? Na unasema una Yesu ndani yako. Tengeneza na Mungu. Haleluya. Yekia jirani yako mwambie tengeneza na Mungu. Lakini unajua sio wewe. Labda watu wako kule Korogocho sijui. Labda wako Kariobangi sijui. Labda wako Huruma sijui. Labda wako Majengo sijui. Haleluya. Lakini tengeneza nani? Tengeneza nani? Na Mungu wako. Uwe mkamilifu kwa Mungu ili Mungu atimize agano lako kwake kwamba atakubariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu hataki kuona ukiwa masikini. Tena anakasirika sana. Nataka kuona unateseka. Haleluya. Yesu alifanyika maskini sio matajiri. Alipigwa sisi tupone. Yesu alikuja kubeba masikitiko yetu yote. Sema na masikitiko tena. Yaani ukiwa umeokoka utembee. Yaani saa yote wewe unatembea ni mtu mwenye furaha, maana umebarikiwa. Unajua huwezi kuja kumtumikia Mungu kama umelala njaa. Utamtumikia na huku. Hata watu wanakuona hapa unalia machozi, watu wanafikiri umeingia roho, kumbe ni ulilala njaa. Unalia machozi, kumbe umelala njaa. Kumbe nyumba imekuwa kufuli mbili tatu na umeokoka. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hayuko rohoni, anapitia, kuna kitu anapitia. Siongee kuhusu jaribu, yale ambayo yamesababisha wewe kutokuwa mkamilifu kwa Mungu. Kwa Mungu, yaani wokovu wako ni ule wa jina tu, haujamaanisha. Haujaamua kuwa mtoto wa Mungu kweli kweli. Kweli kweli. Hujakubali kwa maana hujakubali kuvaa DNA ya mbinguni, bado DNA ya mwanadamu ile Adamu ndio uko nayo bado. Bwana asifiwe. Mwanadamu wa kwanza alitenda dhambi. Siko hapo lakini nagusa tu. Wa pili Yesu hakutenda dhambi. Unakuwa uvae DNA ya mbinguni. Umfananie Mungu ili agano la Mungu la kubarikiwa litimie kwenye maisha yako, uwe na uishi kwa amani na furaha, umebarikiwa. Bwana asifiwe. Umtumikie Mungu kwa furaha. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Naomba usimame na miguu yako mahali.